Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Naam, tunaanza na Marekani ambapo Rais Trump wa Marekani inaelekea amekanusha kutumia lugha isiyofaa alipokuwa akizungumza juu ya mataifa ya Afrika katika mkutano kuzungumzia juu ya swala la uhamiaji nchini Marekani. Katika mtandao wa Twitter, Bwana Trump amesema alitumia matamshi makali kuhusiana na Afrika na El Salvador. Amewalaumu wanasiasa wa Democrats kwa kumsingizia kutamka maneno makali.
Hiyo ni kama kutudhalilisha sisi kama Waafrika, na tumekuwa na uhusiano mzuri na Marekani. Kwa hiyo nahisi ya kwamba anafaa achukue muda na aweze kuangalia kwamba ule uhusiano wetu wa Marekani na Afrika unarudi pale ulipokuwa.
Malaria si malaria, kumezuka maradhi ambayo yanawachanganya wagonjwa wakidhani ni malaria. Je, ni maradhi gani haya na kwa nini yanawachanganya watu? Kaa nasi kwa mengi zaidi. Serikali ya Zimbabwe yawapa shavu wanaotaka kumiliki nyumba kwa kuwapa fursa ya kipekee ya kuwapa nyumba kwa malipo kidogo bila kuitisha rabuni. Na katika habari za michezo usiku huu, Pep anaendelea kuvunja rekodi England. Meneja huyu wa Manchester City amekuwa meneja bora wa mwezi wa 4 kwa mfululizo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni, vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Naam, tunaanza na Marekani ambapo Rais Trump wa Marekani inaelekea amekanusha kutumia lugha isiyofaa alipokuwa akizungumza juu ya mataifa ya Afrika wakati wa mkutano kuzungumzia juu ya swala la uhamiaji nchini Marekani. Katika mtandao wa Twitter, Bwana Trump amesema alitumia matamshi makali zaidi kuhusu Afrika na El Salvador. Amewalaumu wanasiasa wa Democrat kwa kumsingizia kutamka maneno yasiyofaa dhidi ya Haiti. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Matamshi yake hivi sasa yanaelekea ni ya kushtua sana kwa kufikiria yalikuwa mashauri ya kina na wawakilishi wa mabaraza ya bunge kuhusu wafanye nini juu ya wahamiaji wanaofika Marekani, hasa watoto wanaoingia kinyume cha sheria. Kulingana na gazeti la Washington Post, rais amenukuliwa akiuliza ni kwa nini watu hawa wote kutoka nchi ambazo ni kama shimo la kinyesi wanafika Marekani, na ikiaminika alikuwa anazungumzia juu ya Haiti ambayo majuzi ilishuhudia kimbunga Matthew, kati ya nchi maskini zaidi Marekani ya kati. Matamshi ambayo yamewaudhi sana raia wa Haiti.
I don't feel like that.
Sidhani ninahisi kama niko katika shimo la choo. Ninahisi mimi ni mfanyakazi mzuri. Ninafanya bidii katika nchi hii.
Donald Trump pia alizungumzia kwa dharau kuhusu mataifa ya Afrika. Nchini Nigeria, wengi wamesema hawakushangazwa na matamshi yake.
Ours is not a shithole country, neither is Haiti or any other country in this case.
Afrika Kusini, chama cha kisiasa cha ANC kimeghadhabishwa na matamshi hayo.
And it is obviously we're in no position to stop any president from saying anything they wish to say, but all we can say is that developing countries do have difficulties.
Ni wazi hatuwezi kumzuia rais yoyote kusema anachokitaka. Kila tunachoweza kusema, nchi zinazoendelea zina matatizo yake, na hayo sio masuala madogo.
Those difficulties are not small matters, and it's not as if the United States doesn't have
Na sio kana kwamba Marekani haina shida. Kuna mamilioni ya wasiokuwa na ajira Marekani, au huduma ya afya, au nafasi ya elimu.
millions of unemployed people in the US, millions of people who don't have healthcare services or access to education.
Wakazi wa Nairobi, Kenya pia wameelezea hisia zao.
Si kitu mzuri, yeah, kutoka kwa mtu, especially mtu kama yeye.
I mean, America ni nchi nzuri, nchi ambayo inatupa nini inaitwa nini ile msaada. Sasa kama Trump ni kwa hiari yake, akiona asaidia Afrika sawa, akiona hataki kusaidia Afrika sawa pia, tutaishi, life must go on.
Na itakumbuka kwamba kiongozi wa Marekani ni kiongozi aliye na ushawishi mkubwa. Kwa hivyo matamshi yote anayoweza kutoa basi yanaweza kushawishi sana watu ama kuchochea watu katika nchi tofauti tofauti. Kwa hivyo anapoongea bali ni lazima ataweza kujiangalia anayosema.
Umoja wa Mataifa umesema matamshi ya Trump yanaweza kusababisha uharibifu mkubwa.
Haya ni matamshi ya kushtua na ya aibu kutoka kwa rais wa Marekani. Nasikitika, lakini hakuna neno lingine ambalo unaweza kutumia.
Isipokuwa ubaguzi, na huwezi kusema nchi au bara zima kama ni mashimo ya kinyesi, na idadi ya watu wake wote kwa kuwa si weupe hawawezi kukaribishwa.
You cannot dismiss entire whose entire populations are non-white, are therefore not welcome.
Wajumbe wa bunge wa vyama vyote viwili wamelaani matamshi ya Donald Trump. Afisi ya White House inasema siku zote itawakaribisha wote wale watakaochangia kuimarisha jamii nchini Marekani. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na sasa anaungana naye mhadhiri na mtafiti vile vile wa maendeleo ya ukanda wa Mashariki na Kusini mwa Afrika, Dr. Baruan Mshale. Naam, Baruan, umesikiza hiyo taarifa ya Rais Trump. Tumemwona rais huyu tangu kuingia madarakani, kauli zake aghalabu hukera wengi sana.
Naam.
Kwa nini unahisi mara hii kaamua kuishambulia Afrika na Haiti?
Nadhani kauli yake, kwanza, kitu cha kwanza cha kusema ni kwamba ni kauli ambayo inastahili kulaaniwa kwa vikali sana, kama ambavyo watu wengi wameshalaani Umoja wa Mataifa, serikali ya Afrika ya Kusini, Haiti, viongozi wao pamoja na wananchi wao wamelaani. Hakuna ambacho mtu anaweza akasema kwamba kinaweza ikatumika kuhalalisha kauli yake hiyo ya kudhalilisha na kauli yake ambayo ni ya kibaguzi. Lakini kinachoonekana ni kwamba inaungwa mkono ama ni kauli ambayo kuna watu ambao ndani ya Marekani wana imani kama hiyo ama wana msimamo kama huo, na ndio watu hao ambao waliweza kumpigia kura na yeye kuweza kupata nafasi ya urais. Kwa yeye anakuwa anazungumza kujaribu kuendelea kuwafurahisha, akitarajia uchaguzi wa mwakani, uchaguzi wakati wa mwakani, wa mwaka huu samahani, mwaka 2018, lakini vile vile akijipanga katika uchaguzi wa mwaka 2020 kuendelea kuwashawishi na kuwafurahisha wale ambao wanamuunga mkono yeye, wale ambao wanaona kwamba wahamiaji wengi hasa wahamiaji kutoka Afrika wanakwenda kule na kuwazibia nafasi zao za kazi, nafasi zao za maendeleo na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo ni kauli mbaya sana, ni kauli ya kudhalilisha, lakini kinachompelekea yeye kuweza kuisema pamoja na tabia zake, lakini ni kwa sababu ana jamii ya watu ambao wanamuunga mkono ama wana imani na msimamo kama wa kwake.
Ndio.
Hivyo ndivyo ninavyoona mimi.
Lakini tukiangalia hapa utaona tena amebadili msimamo, anasema kwamba hajatumia kauli yoyote nzito. Unalizungumziaje hilo?
Nimeona katika taarifa kwamba anasema hajatumia kauli yoyote nzito, lakini kauli yake inabaki kuwa kwamba ni kauli ambayo ni ya kibaguzi, ni ya kudhalilisha. Kutaja Afrika ametaja hiyo, kusema kwamba amefananisha Afrika kama shimo la kinyesi, kama anakataa kwamba anasema hakusema hivyo, inawezekana ni kutokana na yale ambayo watu wengine wamekuwa wakiyaongea, kwa maana ya kwamba wameshtushwa na wameweza kukemea na kukaripia kauli hiyo. Lakini kinachoendelea kubaki, amejaribu kuilainisha na kusema kwamba wanakaribisha wahamiaji wote ambao wanaweza kwenda kuleta mchango katika nchi yake ya Marekani.
Ndio.
Hapo anamaanisha nini?
Labda Dokta, tukifanya haraka haraka manake muda unatutupa mkono.
Bado anaendelea kumaanisha kwamba
Ni kwamba Afrika nzima ni rais mmoja tu wa Botswana amezungumzia swala hili, ambapo muungano wa Afrika haujasema chochote. Ni kwa nini unafikiri?
hilo inakuwa vigumu kwangu kuweza kulisemea, lakini kunakuwa na siasa za mahusiano baina ya nchi na nchi. Nashindwa kuelewa kwa nini wanashindwa kutoa kauli. Botswana wamefanya kitu kizuri sana na wanastahili kupongezwa kwa kumuita balozi aweze kujieleza, aweze kueleza kauli ya rais wake. Nadhani serikali nyingine za Afrika ziweze kuungana na wananchi wao, kwa sababu wananchi wa nchi mbalimbali za Afrika wameweza kuliongelea kwa hisia swala hili namna lilivyowakera. Nadhani viongozi wetu ni wakati ambapo sasa waweze kujipambanua na kusimamia haki na kuweza kuwaambia machoni kwao kwa wazi wazi kwamba kauli kama hizo hatuwezi tukaziruhusu, ni za kibaguzi, unyanyasaji, na viongozi wetu wanatakiwa waweze kuongelea swala hilo.
Ndiyo. Asante. Okay, shukran sana Dr. Baruan. Ni hivyo, muda kidogo umetupita pita. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zilizogonga vichwa vya habari mbalimbali hapa duniani kwa wakati huu.
Mseto wa muungano wa vyama nchini Ujerumani umesema umeafikiana kuunda serikali baada ya mazungumzo yaliyochukua muda mrefu sana. Chama cha kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel na chama cha Social Democrats vimekubaliana kuunda serikali kwa kipindi cha miaka 4 ikiwa wafuasi wao watakubali. Duka la kwanza la kuuza magari kwa ajili ya wanawake limefunguliwa nchini Saudi Arabia baada ya serikali ya nchi hiyo kuondoa marufuku ya wanawake kuendesha magari. Kina mama wanaotaka kununua magari wamekuwa wakiingia na kuchunguza magari katika duka la magari mjini Jeddah, huku baadhi yao wakiingia na kukaa nyuma ya usukani kupata hisia ya hali halisi. Na serikali ya Tunisia imesema inapanga kuwapa msaada zaidi ya familia masikini wanaokabiliana na hali ngumu ya maisha. Kumekuwa na maandamano kwa siku kadhaa kulalamikia mpango wa serikali wa kubana matumizi. Naam, mamlaka za afya nchini Kenya zimeanzisha mpango wa kupulizia dawa katika maeneo mbalimbali ukanda wa pwani ya Kenya kudhibiti ugonjwa uliolipuka huko wa homa ambao unajulikana kama chikungunya. Ugonjwa huu unasambazwa na mbu, japo unafanana na malaria katika dalili zake, madaktari wanasema kuwa hausababishi kifo. Hata hivyo, wakazi wa pwani ya Kenya wamelalamikia zaidi uchafu uliozagaa huko, wakidai ndio sababu kubwa ya kutokea mlipuko huo ulioathiri zaidi ya watu 40. Ambia Hersi na taarifa hii.
Juhudi zimeshika kasi kuangamiza ugonjwa wa chikungunya. Maafisa wa serikali ya kaunti ya Mombasa wameanzisha operesheni ya kupuliza dawa kuwaua mbu wanaoambukiza maradhi hayo yaliyolipuka pwani ya Kenya. Japo chikungunya haisababishi vifo, dalili zake zimefananishwa na malaria na tayari watu wengi wameathiriwa.
Ukikushika kwa usiku, manake unakushika usiku, unaamuka unapata mwili wote, mwili mzima unauma, viungo vinauma, kila sehemu ya mwili inauma, mpaka meno unasikia kama inauma.
Ugonjwa huo ambao hauna tiba kwa mujibu wa maafisa wa afya uliripotiwa hapa Mombasa wiki mbili zilizopita na wakazi wamelaumu uchafu uliozagaa mitaani. Madaktari wanasema japo unasababisha maumivu, hakuna dawa inayojulikana kuyatibu na njia pekee ni kuepusha maambukizi kwa njia zote.
Chikungunya haina tiba, lakini kinga yake ni kuzuia, na kuzuia ni kufanya wale mosquito, wale mbu wasikuume. Kuna watu ambao wanaweza umwa na hawatakuwa na dalili zozote, unasikia ni kama umeshikwa na homa, imekuja na imeenda. Lakini naye kuna wale watu wanaweza kupata madhara. Unaweza kusikia unaumwa na kichwa, joto inapanda zaidi.
Kwa sasa hakuna hatari kubwa ya maradhi hayo, lakini hofu ni iwapo Kenya iko tayari kukabili mlipuko wa ugonjwa mwingine wowote ukitokea. Shirika la Afya Duniani kwa sasa limesifu mataifa ya Afrika kwa juhudi wanazofanya kuepuka na kujiandaa kukabili magonjwa kama hayo, huku likisema kuwa katika miaka ya hivi punde wengi wamefaulu kudhibiti.
I see improvements in that.
Nimeona mabadiliko makubwa. Ukichukua mfano wa mlipuko wa ugonjwa wa tauni Madagaskar, ulidhibitiwa haraka na ni kwa sababu WHO katika viwango vyote na serikali zilichukua hatua ya haraka.
All partners were mobilized.
Kwa sasa ugonjwa wa chikungunya umeweza kudhibitiwa katika pwani ya Kenya na wagonjwa 40 walioripotiwa kuambukizwa wanaendelea kutibiwa. Lakini changamoto imeachiwa wakazi kuhakikisha wanajikinga na maambukizi yanayoweza kuepukika.
Na sasa basi tunaungana na Dr. Leonard Mboera, mstaafu mkuu, mtafiti mkuu nchini Tanzania. Labda unaweza tu kutuelezea kwanza hili jina chikungunya, hilo neno kwanza limetoka wapi?
Jina chikungunya limetoka Tanzania, kusini mwa Tanzania, na ni sehemu ya lugha ya Kimakonde, na ni historia inatuambia kabisa kwamba mara ya kwanza taarifa za mtu ambaye alikuwa ameugua chikungunya zilikuwa mwaka 1952, na wameita chikungunya kwa sababu mtu huyu anapata maumivu makali ya viungo ya misuli na anatembea akiwa amekunja mgongo, na ndio hapo jina chikungunya lilipotokea.
Naam, labda dalili zake, kwani inaonekana yanafanana kidogo na malaria na inasemekana kwamba ugonjwa wenyewe watu hawafi. Inakuwa kuwaje? Hebu tueleze kidogo.
Dalili zake karibu zote zinafanana na malaria, ni chache tu ambazo hazifanani malaria. Na Na inawezekana kwamba sehemu kubwa ya watu wetu wanakuwa wanahisiwa kuwa na malaria na hivyo wanatibiwa kwa malaria. Kwa sababu ya ugonjwa huu sio mara nyingi unaweza kuua, baada ya muda dalili hutokea. Kwa hiyo huyu mtu hata kama alikuwa ametibiwa kama malaria na haikuwa malaria, nafasi yake ya kupona bado iko kubwa sana, na inawezekana ikawa moja ya sababu ambayo ugonjwa huu kwenye maainisho ya magonjwa haukutiliwa umuhimu sana. Kwa siku za karibuni, angalau kwa sababu ya kumekuwa na mapambano mazuri ya kupambana na malaria na malaria imepungua sana, ndipo hapo ambapo watu hasa kuhisi kama sio malaria ni nini, na uwepo wa vipimo vizuri sasa hivi unasaidia kuainisha magonjwa kama chikungunya.
Ndio. Sasa lakini yana dawa haya maradhi? Yana dawa?
Hapana, kama wenzangu walivyosema, haina chanjo wala haina tiba. Kwa hiyo mtu anapopata ugonjwa kama huu anatibiwa zile dalili zake tu za kumuondolea maumivu na homa na kumrudisha katika hali yake ya kawaida.
Naam, asante sana Dr. Leon Mbwera. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ambapo Rais Trump wa Marekani ametumia matamshi yasiyofaa alipokuwa akizungumza juu ya mataifa maskini. Alipokuwa akitoa hayo matamshi, anasema kwamba hakutukana watu, lakini inasemekana alizungumza swala hilo. Mpango wa kupuliza madawa katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa pwani nchini Kenya. Inasemekana kwamba mpango huu unaendelea kudhibiti ugonjwa uliolipuka huku homa ya chikungunya ikiwa imeanza kuwapamba watu katika eneo hilo, na mamlaka ya afya nchini humo inasema itashughulikia swala hilo. Naam, nchini Zimbabwe kuondolewa kwa Robert Mugabe kama rais mwaka uliopita kulileta matumaini kuwa uchumi wa nchi hiyo uliosambaratika huenda ukafufuliwa na kufufua chini ya uongozi wa rais mpya Emmerson Mnangagwa. Na sekta mojawapo iliyoathiriwa zaidi ni ya soko la biashara ya nyumba. Raia wengi wamelazimika kutafuta ajira katika sekta zisizo rasmi, jambo lililofanya kuwa vigumu sana kwao kupata mkopo wa kununua nyumba na ujenzi. Lakini sasa mradi mpya ulioanzishwa huko unalenga kuwawezesha hasa watu wa pato la chini kununua nyumba kwa gharama nafuu. Halima Nyanza ana taarifa hii.
Toroli moja ya saruji baada ya jingine. Hatma ya Zimbabwe inaimarishwa hapa na vijana chapakazi. Mtaa wa Madokero ni mojawapo ya majengo yanayoibuka mjini Harare, lakini muda uliowekwa kumaliza ujenzi wa nyumba 76 unamalizika. Kwa hivyo juhudi zimepamba moto. Naye msimamizi wa ujenzi ananionyesha nyumba wanazojenga, kwani wanunuzi zaidi wanajitokeza.
We have Zimbabweans buying.
Kuna Wazimbabwe wengi wananunua nyumba, idadi kubwa wako nje ya nchi, lakini pia walioko hapa wananunua sana, walioajiriwa na wafanyabiashara zao. Lakini mpango wetu tunalenga hasa wale wasiofanya kazi za kuajiriwa maofisini, kwa sababu uchumi wa nchi sasa umeacha kutegemea sana kazi za ofisi.
Huku Wazimbabwe wengi wakiwa na ndoto ya kumiliki nyumba, idadi kubwa ya wakopeshaji wanadai kulipwa rubuni ya hadi asilimia 25 ya bei kamili ya nyumba hizo kwanza. Na wale wachache wanaofanikiwa kupata hiyo bado wanakabiliwa na wakati mgumu kulipa fungu la kila mwezi kumaliza mkopo. Hata hivyo, habari njema kutoka katika Wizara ya Fedha inasema kuwa idadi yanaokosa kulipa mikopo yao imepungua kutoka asilimia 20 miaka mitatu iliyopita hadi asilimia 8 tu mwaka jana. Hiyo inaashiria kuimarika kwa sekta ya fedha nchini humo. Serikali imetenga eneo la Amalinda kufanya mradi wa kutoa msaada wa ujenzi hasa kwa wafanyakazi wa umma na baadhi ya kampuni za kibinafsi. Hapa mtu anaweza kupata mkopo wa nyumba na kulipa chini ya $1 kwa mwezi. Mume wake Grace Mapako anafanya kazi katika kampuni ya saruji inayoshiriki mpango huu wa mkopo wa serikali. Na leo wao pia wanajivunia kumiliki nyumba.
Taigara mumabvuku Tafara for almost 10 years.
Tulikuwa tunaishi Mabvuku Tafara kwa zaidi ya miaka 10. Tulihama nyumba nyingi za kukodi, lakini tuliposikia tunapata nyumba yetu tulifurahi sana. Ukiwa na nyumba yako unapata uhuru fulani bila mawazo.
Yako unenge une freedom, Stress free, it is stress free.
Mwaka uliopita mji wa Harare ulitangaza mpango wa hati dhamana ya umma ya takriban dola milioni 100 kusaidia mradi wa umiliki nyumba kwa raia wake. Lakini iwapo uchumi hautaimarika haraka, nyumba kama hizi zitaendelea kukaa kama magofu kwa muda mrefu zaidi. Halima Nyanza, BBC.
Na hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Naam, meneja wa Manchester City Pep Guardiola amevunja rekodi ya ligi kuu ya England kwa kuwa meneja bora wa mwezi kwa mwezi wa 4 mfululizo. Guardiola alishinda tuzo ya mwezi Disemba ya meneja bora baada ya timu yake kushinda mechi 6 na kutoka sare mchezo mmoja. Pep alishinda pia mwezi Septemba, Oktoba na Novemba, huku kikosi chake kikiendelea kumwagia sifa kwa uchezaji wake. Sakata la Alexis Sanchez limeanza kuvuma huku Manchester City na Manchester United zikidhaniwa kumgombea mchezaji huyu wa Arsenal. Hata hivyo, Man City wapo tayari kutomsajili kutokana na bei yake kuwa kubwa sana. Arsenal wanataka paundi milioni 35 huku wakala wake akitaka paundi milioni 5 na hivyo kufanya bei yake kamili kuwa milioni 40. Sanchez ataondoka Emirates mwezi huu iwapo timu yenye fedha hizo itajitokeza kumnunua. Arsenal pia hawataki kumuuza kabla hawajapata mchezaji wa kuziba pengo lake. Kwingineko, meneja wa Everton Sam Allardyce amesema klabu yake inazungumza na Arsenal kuhusiana na uhamisho wa Theo Walcott. Allardyce amesema Walcott atakuwa mchezaji mzuri ambaye ataongeza nafasi ya kupachika mabao. Arsene Wenger amesema alimwambia Walcott abakie Emirates lakini hakumhakikishia nafasi ya kwanza. Ligi kuu ya England inaendelea tena wikendi hii wakati mabingwa watetezi Chelsea wakikaribisha mabingwa wa zamani Leicester hapa mjini London. Mchezo huo utatangazwa moja kwa moja na BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi nyingine za kesho ni kama unavyoona hapo. Tottenham dhidi ya Everton ndio mchezo wa mwisho katika mechi za kesho. Jumapili kutakuwa na mechi mbili. Kubwa kati ya hizo ni kati ya Liverpool watakapopambana na Manchester City. Mechi hiyo itatangazwa na BBC Ulimwengu wa Soka. Mapema kutakuwa na mchezo kati ya Bournemouth dhidi ya Arsenal. Matokeo ya mechi zote hizo utayapata katika bbcswahili.com. Naam, na hizo basi ndizo habari za michezo kwa sasa. Na hatimaye ni nadra kwa waandishi kukosa la kusema, lakini ukiendelea kutazama dada huyu kutoka Australia akifuatilia michezo ya mashindano ya baiskeli, unaweza kujua kwa nini kaishiwa na maneno. Kwa bahati nzuri hakuna yoyote aliyejeruhiwa. Lori hili lilipoingia njia na kuingia katika njia ya kumaliza mashindano ya baiskeli na kuburuza kingo iliyokuwa imewekwa kwa ajili ya michezo hiyo. Na kama unavyomuona ameshtuka kabisa huyo mwanadada kwamba hakutarajia hayo. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Naam, usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa yake Maulana. Mimi ni Mariam Omar, lala unono.